J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Yes, leo ndo ile tarehe 20 mwezi wa 11 2024. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka. Ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe, gusa YouTube channel yetu button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. E bwana, leo Young Africans wameachia uzi wao mpya ambapo wanaenda kuvaa katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League kuanzia hatua iliyofuata ya group stage, na umekuwa ni utaratibu wa Young Africans kuachia uzi huo, ambapo tunaona mdhamini kwenye jezi anakaa Wismo kama kawaida, kama ilivyokuwa mwaka uliokwisha pale ambapo alipofika mpaka hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League. Sasa Young Africans wanazidi kutengeneza jezi kali ambazo mashabiki wao wanazifurahia. Leo jezi zimetoka, ubunifu mzuri sana umeonekana ambao wameufanya Sheria Ngowi, mwanamitindo mkubwa sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambaye amepewa dhamana ya kutengeneza uzi wa Young Africans. Japokuwa katika mitandao ya kijamii huko tunaona kuna komenti nyingi sana. Moja ya komenti ambazo zimekuwa zikiwa kubwa sana kutoka kwa wadau wa soka, wachambuzi, lakini pia watani wa Young Africans, nikimaanisha mashabiki wa Simba na wadau wa Simba Sports Club, wakiuliza mbona kama Young Africans wanatoka katika rangi zao za asili. Tuliona hili linazungumzwa tangu pale ambapo walipotoa jezi zao za michuano ya hapa ndani, ambapo wamezitumia pia katika hatua za awali katika CAF Champions League. Walikuwa wakidiscuss sana hususan jezi ya rangi ya njano, wakisema kama njano kidogo Young Africans ile asilia sio ile. Leo hii wametoa jezi ambayo ina rangi fulani kama ya goldi. Tumeona pia wakihoji kwa nini mbona tuione jezi ya njano tunaona goldi? Mbona kama mnatoka katika rangi zenu za klabu? Tunafahamu nyie ni wa kijani na njano, lakini mna kijani fulani ambayo kama inaondoka hivi, lakini kama pia mna njano ambayo hatuielewi, leo imekuwa goldi kabisa. Lakini pia tunaona third kit ikiwa ni black kama kawaida. Young Africans kwenye hili kwenye jezi ya black haijashangaza kwa sababu ni kawaida, wana jezi yao ya black fulani hivi. Kuna msimu ambao walitoa kama blue, lakini sio blue, ni black. Na hata Simba Sports Club nao wana jezi ya blue ambayo wanaitoa kama third kit. Lakini kwa upande wa jezi zao za nyumbani na ugenini wamekuwa na rangi yao ambayo wanaidumisha siku zote, rangi nyekundu na rangi nyeupe. Maswali yamekuwa mengi sana kwa Young Africans. Pale ambapo utapata video ya Sheria Ngowi akielezea, basi tutakufikishia hapa kutoka Rafiki namba moja wa burudani na michezo kile ambacho amekiongea. Mara nyingi akitoa jezi huwa anaelezea na ubunifu ambao ameufanya, nini ambacho amekuwa amekimaanisha katika uzi huo wa mwananchi. Sasa kitu kikubwa ambacho kimefanya ni washe mic aliyekuwa msemaji wa Young Africans hapo awali anaitwa Haji Manara. Yeye amesifia uzi, lakini akisema siku zote Young Africans kwenye swala la jezi quality yao imekuwa ni bora zaidi, lakini kikubwa hawana mpinzani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameandika mambo haya. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba tuna ulimwengu wetu maalum kwenye eneo la jezi, level zetu ni PSG huko au Arsenal. Thanks Sheria Ngowi, kit with details. Young Africans Sports Club akiwatagi hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara akisema kwamba wana ulimwengu wao maalum kwenye eneo la jezi, yani kwamba Young Africans hawana mpinzani, level zao ni PSG na Arsenal, akimshukuru Sheria Ngowi, jezi akitoa pamoja na details akiwatagi Young Africans. Huyo ni Haji Manara ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo baada ya Yanga kutambulisha uzi wao mpya wa kimataifa ambapo wanaenda kuvaa katika mashindano ya CAF Champions League hatua ya group stage. Na hizo jezi kama umepita katika mitandao ya kijamii, social media mbalimbali, utaona vile ambavyo zinachukua nafasi kubwa, kwa sababu pia siku ya leo majianti wote hapa Tanzania na Simba Sports Club nikimaanisha wameachia uzi wa kimataifa. Umeuonaje uzi wa Young Africans wa kimataifa? Jezi zote tatu ambazo wametoa, home kit, away pamoja na third kit.
Kiujumla? Maoni yako niachie hapo chini. Comment ambazo zinasemwa Young Africans wanaondoka katika asilia ya rangi yao ya klabu, kwako iko vipi? Unaona Young Africans kwenye hili wamekosea au unaona ni sawa tu kwa sababu za kibiashara? Maoni yako pia niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.